Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Jicho Viwanjani. Kipindi hiki ni kufahamishe tu kwa ufupi ni kwamba kinaangazia wanamichezo mbalimbali hapa nchini Tanzania kuweza kuzungumza nao yale ambayo wameyapitia kuanzia pale walipoanza michezo hii mpaka hivi sasa, mafanikio ambayo wameyapata, changamoto ambazo wamezipitia, na vile vile basi kupata zile simulizi ambazo pengine mimi na wewe hatuwezi kuzifahamu, anazifahamu yeye mwenyewe tu mchezaji husika, tuweze kuweza kuzifahamu na tuweze kujua kwa undani zaidi. Leo hii tupo katika ukumbi wa maonyesho hapa katika Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam, na tumekuja kuangazia mchezo wa karate, sanaa ya mapigano ya mchezo wa karate. Na tunakutana basi na Sensei Taifa Liwewa, au unaweza kusema tu Sensei Taifa, ambaye yeye sasa ndiye tutakuwa tukimwangazia hii leo katika mchezo huu wa karate. Sensei, karibu sana.
Hai, asante. Oh, yes.
Pause.
Asante sana.
Nimepatia, lakini kwa kufanya hivi
Aha, unatakiwa ubane miguu.
unabana hivi.
Unaweka V shape.
Ehe.
Alafu una bow horse.
Aha.
Unakuwa uko sawa sawa. Horse, arigato.
Hai, domo. Amezungumza Kijapani kidogo mtazamaji wa TBC kusema arigato manake ni asante. Na kama umesikia nimemwambia domo arigato. Sasa domo arigato ni kwamba tu asante pia kwa lugha hii ya Kijapani. Na labda Sensei unaweza kuwaambia kwa nini umezungumza Kijapani?
Nimezungumza Kijapani kwa sababu
Kusema arigato, mimi nikakujibu domo arigato.
aha, ni sawa. Ni tunacheza mchezo wa Kijapani, asili yake ni Japani. Kwa hiyo maneno mengi tunayotumia tunatumia kwa lugha ya Kijapani. Kwa hiyo hata wanafunzi wetu tunawafundisha kwa lugha ya Kijapani, lakini pia tunawafundisha kwa lugha mama ya Kiswahili, lakini pia mara nyingine tunaweza tukatumia lugha ya Kiingereza. Lakini ninachoshukuru kwa mchezo wa karate haujajifunga sana, kwa maana ukitembea nchi hizo tofauti tofauti watu wanaweza kuwaelimisha watu wao kwa lugha ya kwao kuweza kuelewa, lakini kuna vitu vya ambavyo tunavicheza haviwezi kubadilika, tutaviita kama vilivyo, kwa sababu waliotengeneza mchezo vitu vingi ni majina ya watu. Sasa kwa mfano Maegeri ni jina la mtu, lakini kwenye Kiingereza tunasema ni front kick.
Kwa mfano
Maegeri front kick. Kwa hiyo ni jina la mtu. Sasa huwezi kubadilisha, labda kwa Kiswahili ukasema labda teke la mbele.
Teke la mbele.
Sasa unaona hata maana yake inakuwa nzito kidogo. Lakini ukimwelesha mtu Maegeri atajua. Ukisema Mawashigeri, wazungu wanasema rounding housing kick. Vitu kama hizo. Au yoko geri ni side kick. Basi ni vitu kama hizo. Hayo.
Asante sana. Sensei, ilikuwaje ukawa kwenye mchezo wa karate?
Mimi nasema safari yangu ilikuwa ni ndefu, haikuwa rahisi, kwa sababu mpaka sasa nikihesabu umri ambao nipo kwenye karate, huu ni mwaka wa 28.
Hongera sana.
Unakwenda wa 29, ikifika mwezi wa 10 nitakuwa nimekamilisha miaka 29 kwenye karate, kwa sababu nilianza na umri mdogo, na hesabu miaka 29 natoa ule muda ambao nilikuwa nacheza na kuacha, nacheza na kuacha, ule nimeutoa. Lakini nikisema ni uhesabu moja kwa moja na ule umri ambao nilikuwa nacheza na kuacha, huu ni mwaka wa 35. Kwa sababu sasa mimi nina miaka 43.
Hongera sana.
Na maana mwezi wa 10 itafika 44 sasa.
Hongera sana.
Kwa hiyo unaona nafukuzana. Sasa nimehesabu pale nilipoanza kucheza moja kwa moja pasipo kusimama. Lakini niliingia kwenye karate kwa sababu familia nilikuta wanacheza. Mama anacheza, marehemu baba alikuwa anacheza na kaka yangu pia alikuwa anacheza. Ila kuna kisa kidogo kilichonifanya mimi niweze kuingia kwenye karate. Mimi ni footballer, napenda kucheza mpira sana na nimecheza kwenye kiwango kizuri tu mpaka cha kuweza kufika mpaka kwenye ligi kuu, lakini niliacha kwa sababu baba alipofariki. Lakini niliambiwa unacheza mpira, haya ikatokea fujo, ugomvi, utajami vipi?
Nikaona kumbe kuna maana.
Kuna maana.
Ndio nilianza kucheza na baba yangu ndio aliniambia hivyo. Kwa hiyo kauli hiyo moja peke yake ilifanya mimi niingie kwenye karate mpaka leo. Ndio.
Na hongera sana kwa hilo.
Oh, nashukuru sana.
Miaka mingi sana hiyo, kwa miaka karibu 30 hiyo ya kucheza kwenye mchezo huu tu. Kwa kweli hongera sana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Tuje kwenye maana ya neno lenye karate.
Karate.
Wengi tunafahamu tu karate mchezo wa mapigano, unapigana tu basi karate.
Tena napenda watu labda wafahamu pia kwa leo kupitia kipindi hiki kwamba watu wanatakiwa wamezoea kusema karate. Si sahihi. Si sahihi.
Karate.
Ni karate. Hii inaitwa karate. Maana yake, maana neno karate ni neno la Kijapani na limeasisiwa Kijapani. Maana ya karate ni mkono mtupu kwa Kiswahili. Kiingereza tunasema empty hand. Maana yake kara ni tupu, te ni mkono, te. Mjapani akisema te, maana yake anamaanisha mkono. Unagite anakutajia vitu viwili au vitatu. Bloku ageuke, sotoke, gedan barai, unagite, ageuke, sotoke, gedan barai, unagite, maana yake uonyeshe kwa mkono mmoja. Ndio maana ya karate.
No, down, more. Yeah. Now, 2, 8, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 1, 1, 1, and 2, 3, 4, 8, 1, 8, 2. Leg, 1, 1, 2, 3, 1, 4. No, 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 no. Close leg and up, up, up.
Lakini kwa nini imekuwa ni mkono mtupu? Imekuwa ni mkono mtupu kwa sababu mwanzilishi Gichin Funakoshi 1926 ana introduce Tokyo University karate inaanza kukua Okinawa kule inakwenda, kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu ambaye alikaa kwenye Shaolin Temple miaka zaidi ya 50 kujifundisha. Alipokwenda Japani akasema, sasa inawezekanaje mimi niwe natembea na kisu, panga, gongo, cheni, kwamba nisubiri mtu akinishambulia nimshambulie na hivyo vifaa? Akasema haiwezekani. Kwa hiyo inabidi mimi nifanye taratibu nyingine ya kuanzisha sanaa ambayo nitaweza kuitumia pasipo hizi zana, lakini pia ukija na hiyo zana niweze kuichukua na kuitumia. Kwa hiyo akaanzisha karate. Kwa hiyo kutokana na yale mafunzo akachukua, akaweza kuyatumia, akaenda nayo pole pole, akatengeneza utaratibu, ndio karate ikawa imeanza.
Sawa sawa. Umesema kwamba familia yako ni ya mchezo wa karate. Umetokea kuupenda mchezo huu wa karate kutokana na baba mcheza karate, mama mcheza karate, kaka pia mcheza karate. Sawa sawa. Ulianzia pia nyumbani, walianza kukufundisha wao au walikupeleka sasa shule kwenda sehemu kwenda kusomea hii kitu? Kwa sababu naamini kwamba una mkanda mweusi sasa. Ina maana kwamba lazima utakuwa umekwenda shule kuweza kupata huu mkanda.
Nashukuru. Mimi nilianzia nyumbani. Nilianza kufundishwa nyumbani. Kitu cha kwanza nakumbuka nilianza kufundishwa jinsi ya kusimama. Sikufundishwa kitu kingine chochote. Walisema kwanza tukufundishe jinsi ya kusimama na jinsi ya kutembea. Kwa maana kwenye karate tunasema stance au dutch. Lazima ujue kwanza dutch, unasimamaje na unatembeaje. Ndio act za karate zifuate au matendo ya karate yafuate. Kwa hiyo nilianza kufundishwa nyumbani. Mama alikuwa ananifundisha, si ile ya serious moja kwa moja, alikuwa ananiambia fanya kitendo hiki hapa. Anaweza kanipa ndoo ya maji, akaniambia unaweza kukaa hivi. Basi nikawa nakaa, alafu na ndoo tu nasimama hivi. Baadaye baada ya muda anasema simama, basi anasema jinyoosha, najinyoosha, anasema sawa nenda. Sasa nilikuwa sijajua kwa nini alikuwa anamaanisha hivyo. Ndio alikuwa anaipanda kidogo kidogo. Sasa siku kaka amenichukua, amesema twende ukaone ambavyo tuna train. Nikaanza kuona vile vitu ambavyo mimi nilikuwa naambiwa nyumbani. Sasa kumbe ni hivi. Haya sawa. Basi nikaanza kwa akawa anifundisha hapo na miaka 9.
Wakati huo una umri gani?
Unaona miaka 9. Nilipokuja mpaka 10 nikawa niko sawa sawa. 11, 12, 13 hapo miaka niliacha, nikawa nacheza sarakasi.
Hapo sasa sarakasi zilichanganya sana, nikawa napenda kupinduka na nini, lakini nikakutana na mtu mwingine akasema, sasa kwa sababu sarakasi ukifanya na hizi kung fu, maana sisi tulikuwa hatujui karate kipindi hicho, vyote sisi tunasema ni kung fu, tulikuwa hatujui kama hizi zina madaraja. Tukasema ukifanya na hizi wao unaweza, basi ilikuwa hivyo. Lakini baadaye nikaja nikarudi tena wakati na miaka 15. Nikarudi tena kwa mama na baba, akawa ananielekeza sasa, ndio kuniambia sasa ikitokea shida utafanyaje. Ndio nikaanza kutrain, manake mpaka nakwenda kuanza, manake nilisoma seminari shule, nakwenda kuanza pre-form 1 tayari mimi niko na basic kabisa karate imeshakaa. Na siku nilipofika seminari nikakutana na frateli mmoja anatoka Zambia, alikuwa anafanya karate. Nikakutana na brother mmoja anaitwa Francis Muhiji, naye alikuwa anacheza karate. Kwa hiyo wao waliniinspire zaidi. Kwa hiyo tukaanza kujifunza, ilikuwa kipindi cha michezo, tulikuwa tunakwenda kwenye chumba tunaanza kufundishwa, basi ikawa inakwenda, nikirudi nyumbani naonyesha nilichofanya shule. Kwa hiyo wakawa wananisaisha, wananielekeza. Kwa hiyo nikirudi naye mwalimu wangu kule namwambia. Kwa hiyo nilikwenda katika mtindo huo, lakini nilipokuja kufika kidato cha tatu nikachukuliwa na mjomba wangu ambaye ni Sensei Ngonyani Nice Foy. Yeye ndo akaanza kunibadilisha sasa, kuniambia sasa usifanye karate isiyo na malengo, lazima ufanye karate ya malengo, ufanye mitihani, uweze ku-upgrade na watu wakufahamu, na kadri unavyokwenda juu ndio utakavyokuwa unaendelea. Kwa hiyo akanichukua, ndio nikaanza kugrade kutoka mkanda mweupe nikaenda mkanda wa njano, nikatoka wa njano nikaenda mkanda machungwa, machungwa nikaja wa kijani, kijani nikaja wa bluu, bluu nikaja wa kahawia ambao tunasema brown, alafu ndo nikaja mkanda mweusi sasa, diploma ya kwanza. Sasa hapo muda unakimbia, nakwenda shule narudi, kwenda high school. Wakati nakwenda kufanya diploma ya kwanza ya sanaa chuo cha sanaa Bagamoyo, nilikwenda kule na mkanda wa kahawia brown ambayo ilikuwa ni mwaka 2000. Sasa naona hapo katikati nimecheza sana pasipo ku upgrade. Nilikuwa nikiamini kwamba mkanda ni alama tu, lakini karate ni wewe, inatakiwa iishi ndani yako, ikae mwilini mwako, alafu ni maisha ya kila siku. Ndio falsafa ambayo nilikuwa nafundishwa. Kwa hiyo sikuwa na haraka sana ya kuvaa mkanda, manake ningesema nivae mikanda basi ningeweza kuwa mbali sana pengine, lakini nilikuwa nasema wacha nifahamu kwanza, nifahamu misingi, nifahamu miiko, nifahamu taratibu, kwa sababu kwenye karate tuna nguzo 9, tuna 5, tuna miiko 20 ambayo lazima uifuate. Mojawapo kwa mfano katika hiyo miiko 20 ya 19 inasema unapoondoka nyumbani kwako kwenda mtaani, una watu zaidi ya milioni 1 wanataka wakushambulie. Kwa hiyo unapotoka lazima utoke ujiame, uvae nguo ambayo itakusaidia kupambana, ukipata dharura ufanye nini, ukae hivi. Lakini tunapokuja hapa kichwa kwanza tunasema we seek the perfection of character. Lazima niitunze tabia yangu kwa uadilifu. Chunga tabia yako, jifunze na kufanya mazoezi kwa moyo mmoja, jifunze na kufanya mazoezi kadiri ya uwezo wako. Uwe na tabia upole, madhubuti, wepesi na ulaini. Usiwe mwenye kujiaminisha sana wewe mwenyewe. Mwili na fikra viwe kitu kimoja. Tunza afya yako. Ya mwisho utasema mafunzo hayana mwisho. Hizo ni 9. Sasa
Kwa hiyo samahani kidogo nikukatishe.
Ndio.
Unapoondoka nyumbani, sensei, pia unaangalia unavaa nini ili likitokea huko la kutokea
Ndio. Kabisa, kabisa. Unapambana kuanzia viatu, suruali, shati, hata nguo za ndani unazovaa, hata kama unavaa singlet pia nini, vitu vyote vya kutizama, hata socks, kwa sababu utaweza kuvaa socks na raba, kumbe inateleza, utasimama hivi una slide, umepitiwa. Unaona, unakuta wengine wanazoea, unaona anavaa ring, sijui saa. Mimi saa huwa sivai, kwa sababu ukirudi kwenye mafunzo ya kung fu, saa hii ni silaha, inakuua. Shati linakuua, kifungo kinakuua. Kwa hiyo kila ulichonacho ni silaha. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, je, mimi nikikutana na opponent wangu katika haya mavazi niliyovaa naweza kutoka? Ukinishika na kuachia shati, nabaki mwenyewe. Ukinikamata mwili na ufinya, nimeutoa jasho, nateleza. You see? Kwa hiyo ni vitu vinakwenda. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa unajifunza ndivyo unavyokwenda, na unavyopanda madaraja ndivyo unavyopata elimu zaidi, kwa sababu ukiingia mkanda mweusi ambao mimi nilianza kupata Bagamoyo, walikuja kunifanyisha mtihani pale. Kadiri unavyo Panda madaraja ndivyo ambavyo unajifundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi vitu vingi nilijifunza kabla hata ya kufika mkanda mweusi. Vitu vingi sana, miko, taratibu, sheria zote nilifundishwa nyumbani.
Nyumbani.
Mama yangu alinifundisha, mjomba wangu, ndio baadaye sasa nikapelekwa kwa mashule ya 2002 ndio mimi naondoka na kwenda China mafunzo.
Sawa sawa. Sensei, kabla hatujakwenda kwenye mafunzo yako kule China, una umri wa miaka 9, umeanza kufanya mazoezi haya ya karate, ni mapigano haya, unajua sasa mbinu za kupigana. Kijana mdogo kabisa, hii haikukuletea shida sasa ukuanza na yenye kuanza kuwa mtemi mtemi sasa mtaani pale, kila anayekugusa kidogo unaanzisha?
Unachokizungumza ni sahihi. Unajua, mimi toka na miaka 3 4 nimekuwa nauliza nyumbani. Kweli nimekuwa na hiyo hulka. Yaani hiyo umri nilikuwa ni mtemi mtemi sana kwa watoto. Unajua mpaka hivi karibuni, unajua mwaka 2010, unajua niliondoka kijijini kwetu muda mrefu sana. Nimerudi mtu mzima. Sasa watu wale ambao tulikuwa tunacheza nao zamani wadogo kabisa wanauliza, hivi jamaa bado mchokozi? Unaona, kwa hiyo ilikuwa inanipa shida sana, lakini mimi nashukuru nyumbani walikuwa wananikataza sana. Walikuwa wananiambia hii ni hatari, hii ni hatari, hii ni hatari, ingawa ilikuwa inafikia kipindi unaona tu huko huko sasa umeshapanda hasira, unajua huwezi kucontrol hasira katika umri wa udogo. Basi nilikuwa nafanya maamuzi. Basi unaona unafanya maamuzi, baadaye ukienda nyumbani unapewa adhabu, unachapwa, siku nyingine zilikuwa zinakwenda nyumbani.
Na kesi nyingi zilikuja
Nilikuwa nyumbani sisi kuna chumba kabisa kilikuwa maalum, nilikuwa nafungiwa humo. Naweza nikakaa hata siku 2 huko, kama ni Ijumaa nitaweza kuwekwa mpaka Jumapili asubuhi ndio niende kanisani. Kwa hiyo nitafungiwa huko, huwezi kuona kitu kingine chochote, wenzako watatoka, wataenda kufanya nini, lakini wewe utakuwa huko huko. Sasa nikikaa humo sasa nilichokuwa nafanya tu mazoezi sasa humo humo ndani. Wanajikuta hadi nimelala. Kwa hiyo watakuletea chakula hapo, basi ni hivyo. Utakaa hapo, maji yako humo humo, kila kitu kiko humo humo. Nilikuwa naishi hivyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna utaratibu fulani wa kunipa adhabu kama kuna kitu nakuwa nimefanya kwa katika kipindi hicho, lakini kweli kesi zilikuwa nyingi sana, ni kwa sababu ya uelewa afu na utoto.
na utoto pengine. Zile kesi zilisaidia kwa kubadilisha ama zile adhabu zilisaidia.
Yes, zilisaidia kwa sababu mimi napenda mpira na nacheza karate, lakini nilikuwa napenda na mpira. Sasa mara nyingi weekend ndio tulikuwa tunaenda kwenye mechi. Sasa ulikuwa ukinifungia nisiende kwenye mpira, ilikuwa ni lazima mimi niambie hauli chakula ila naenda kacheze mpira. Sasa unaona mpira siendi kucheza, alafu chakula asili nakuja kula jioni. Kwa hiyo sikuwa nafanya hivi kumbe mimi nikifanya hivi nakosa. Inabidi niishi tu vizuri ili hizi adhabu zisinipate. Kwa hiyo zilinisaidia kwa kweli, nilibadilika. Maana hata mpaka nakwenda kuanza form 1, form 2 naendelea, zilinisaidia kwa kiasi kikubwa sana kubadilika. Kwa sababu nilikuwa nasema sawa, nilikuwa naona adhabu lakini yalikuwa ni mafunzo, kwa sababu wangekuwa wananichapa pengine nafikiri ingekuwa inanisaidia mimi kusema si karate. Unajua karate ukicheza kupigwa wanasema unavumilia, utakiwi kumrudishia mwenzio kwa sababu lazima uwe na imani naye alivyokupiga. Kwa hiyo mimi ningekuwa naona si ni mazoezi, kwa hiyo angenifanya ningekuwa sugu, mwisho wa siku ningekuwa naendelea na matukio, lakini nilikuwa napewa adhabu kisaikolojia zaidi. Kwa hiyo hiyo ilinisaidia mimi kubadilika.
Sawa sawa. Umeondoka sasa, umeelekea China katika mafunzo. Kule ulikwenda kwenye mafunzo yepi?
Aha, nashukuru. Kikubwa kabisa mafunzo ambayo nilikwenda China mimi ni ya sarakasi. Mimi naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulichaguliwa Watanzania 6, katika 6 na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo tulikwenda kwenye mafunzo ya sarakasi. Lakini sasa tulivyokwenda kwenye mafunzo ya sarakasi, mimi kila siku kichwani kwangu nilikuwa na ndoto zangu, lini nitakanyaga China? Kwa sababu huko ndo tunaambiwa karate imeanza na hizi vitu, lini mimi nitakanyaga, lini mimi nitakanyaga? Oh, tukapata hiyo nafasi. Bahati nzuri nilipofika tu chuo pale nilieleza mimi ni nani, na mimi ninaposafiri muda wote uniform zangu za karate lazima nibebe, mkanda wangu lazima nibebe, vifaa vyangu lazima nibebe. Utaona na begi kubwa, unaweza kusema huyu jamaa amehama kwao. Humo na kamba ya kuruka na cheni yangu na kila kitu changu nakuwa niko nacho. Kwa hiyo nilifika nilieleza, walinielewa. Kwa hiyo nilipewa mwalimu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya sarakasi, extra time nilikuwa nakwenda nafanya kung fu zangu na mimi naonyesha karate mpaka tuenda kwenye ile ASEAN All Game, nilienda na mimi nikafanya karate. Wakashangaa, huyu Ametoka kwenye show ya sarakasi na karate anafanya. Sasa bahati nzuri unaona pale kuna Wajapani na nani, kwa hiyo nikaanza kupata na exposure kutoka kwao. Kwa hiyo basi nikapata mawasiliano yale. Kwa hiyo basi nikabahatika na mimi kwenda kucheza. Wakati niko kule kule nilipata kama wiki moja kwenda kutrain, tukatrain, baadaye nikarudi. Kwa hiyo ilikuwa imekwenda kwa mtindo huo. Kwa hiyo sarakasi zilisaidia mimi kwenda kufanya na kitu kingine zaidi cha ziada.
Sawa sawa.
אבל אתם צריכים לעמוד ממש קרוב. לא, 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 ככה, ככה, ככה. ממש קרוב. היי, 1, 1, 2, היי, אויזוקי, 1, אורקי, 2, לך הצידה, חזה, 1, קיזמי גיאקו, סוטי אוקי, MP, מייגרי, אורקן גיאקו, בוא לכאן, בוא לכאן, חזה, שוטי אוקי, מייגרי, נוקי, ANA. Again, one more time. תעמוד, תעמוד ב-45 מעלות.
מתקדם.
1. היי, 2. אורקן, 3, לך הצידה. אוצ'י אוקי, קיזמי גיאקו, סוטי אוקי.
רגע.
לא, סוטי אוקי.
רגע.
סוטי אוקי, MP אורקן גיאקו, מייגרי. מייגרי, אורקן גיאקו, אויזוקי. 1, 2, 3, ANA. AS. Case. No.
האגרוף. אתה נותן לפנים. לא לחזה.
You inside now.
אתה נותן לי נמוך וזה.
לכי לשם.
לאבי אוקיי.
לכי לשם. שירי, שירי, לכי לשם. תעמוד פה. תעמוד שם. הוא תוקף אותך קיזמי גיאקו, אתה הולך 1, 2.
רגע, אני יכול עם הרגליים?
בואי, בואי, בואי לפה, בואי לפה. תתקרבי, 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 אתם עומדים רחוק. 1. 1, 2. בוא לכאן. בוא לכאן, בוא לכאן, בוא לכאן. אויזוקי לפנים, 1. לא, אויזוקי, אויזוקי, צד, אויזוקי. 2, אורקי, אורקי, גיאקו. לך הצידה. אוצ'י אוקי. אוצ'י אוקי. 1, קיזמי, גיאקו. Now, סוטי אוקי. 1, סוטי אוקי, MP, אורקן, גיאקו. תעמוד, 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 תעמוד שם. תתקדם, תתקדם אליו, תתקדם אליו. מייגרי, go back, קיזמי אורקי, גיאקו. בוא לכאן. רגל לחזה, שוטי אוקי, מייגרי, נוקי. AN.
שוב.
AS. אוקיי?
Nawafundisha kwa seti tofauti tofauti. Wa mikanda fulani wanakuwa na darasa lao, wa mikanda fulani wanakuwa na darasa lao. Mashindano huko tukienda kushiriki itatusaidia kuongeza kitu, kwa sababu tayari tunapokwenda kwenye mashindano mbalimbali yanakwenda. Lakini kikubwa zaidi ni kufungua shule ya karate. Lakini kiuhalisia ni pam, nimemalizana na wewe. Na hii ni hapa. Ikikaa taya lazima liende huko, na hamna spare ya taya. Ikivunjika basi shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Sawa sawa.